Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la.
Basi wapendwa wa Mungu, fursa nyingine ya kipekee sana tunapounganika hapa ni tuweze kuimarishana hasa katika imani yetu, tukiomba msaada na elekezo wa Roho Mtakatifu. Ndiye huyo aliye mfariji wetu na mtetezi wetu, basi azidi kusafiri nasi tunapozidi kutafuta njia na jinsi za kuimarika katika imani. Maanake tulisema baada ya ubatizo basi inakuwa ni safari ya uongovu, tunapoimarika kufuatana ama kutia bidii kuwa tumeimarika kwa watimilifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo mtimilifu. Basi tuombe msaada wake kwa njia ya sala tunapoanza. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu Mwenyezi yu kati yetu kwa njia tofauti tofauti, na kama Roho wako aliyemshukia mwanao alipobatizwa mto Yordani alipotuelezea, ni mwanao mpendwa sana, tumsikilize. Tunapofungue nyoyo zetu na fikra zetu tuweze kumsikia yeye anaponena nasi katika maandiko matakatifu, katika umoja wa kanisa lake na uwepo wa tamanio ya matendo mema katika maisha ya wanadamu. Basi tunapozidi kujiandaa kwa njia timilifu, ndio tuweze kushiriki na yeye fumbo hili la hitimisho la upendo wako uliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hasa katika kifo na ufufuko wake. Basi tufundishe kwa unyenyekevu kutubu dhambi zetu na kwa msaada wako kujitoa ama kujiweka tayari, ndiyo wema hupata nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina.
Amina.
Jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Asante sana ndugu wapendwa wasikilizaji mnaotufuata kupitia Facebook, mnatufuata kupitia 107.3. Kwani furaha yetu kila wakati tunapounganika tena na kufaana kwa kuliwazana kuhusu mapendo ya Mungu Mwenyezi. Hiyo jana kidogo tukaguzia baadhi ya mambo mengi sana, lakini la muhimu lilikuwa kwamba tunajiandaa ndio tuweze tukua katika ile hatua ya tatu ya kusherekea sakramenti ya kuingiza watu katika kanisa. Tukasema ile hatua ya tatu ndio ina zile tunasema mwanzo kabisa ina election ama kule kuteuliwa, ina scrutiny za matakaso, na hatimaye basi inakamilika na sakramenti zenyewe. Ile tulisema ni sakramenti tatu. Na baadhi ya wasikilizaji hapo wakatukumbusha ni zipi. Ni ubatizo, kipaimara na Eucharistia.
Eucharistia.
Ndio basi jana tukaguza tukasema kwamba mwanzoni kabisa lazima kuwe na sakramenti ya ubatizo ambayo vile vile ni lango.
Mlango.
Vitae spiritualis. Lisahau. Lango la kutuingiza katika maisha ya kiroho, na vile vile ni lango la sakramenti zingine za kanisa. Maana tulisema kwamba katika sakramenti basi tunazaliwa, tunasafishwa, tunalishwa na vile vile tuna nafasi ya huduma. Maanake tumesema hili na tutarudia tena kwa sababu ni la muhimu sana kila Mkristo Mkatoliki kuelewa. Sakramenti zetu hata ingawa ni saba, zimegawanywa katika vikundi vitatu.
Vitatu.
Naona kuna ile sakramenti za kutuzaa, kuna sakramenti za huduma na kuna sakramenti za kutuponya.
Uponyaji.
Uponyaji naona. Lakini sasa kwa sasa tunaongea kuhusu sakramenti za nini? Za kutuzaa.
Kutuzaa.
Mpaka sasa kuna kule kuzaliwa na tukisema ni kule kutiwa nguvu. Muhimu mwenye azaliwa basi atambue kwamba kwenye amezaliwa sio kibahati mbaya. Hapana. Kuna mpango fulani ambao upo pale na lazima aweze kutekeleza. Lakini hata utekeleza kwa nguvu na uwezo wake, bali atakueleza kwa msaada wa mwenye kuruhusu na kumwezesha kuzaliwa katika kile kikundi. Naona.
Na hatimaye basi huyu mwenye kumzaa bado anaendelea kumlisha. Tulisema bado kuangalia, kwa sababu angali mchanga, basi analishwa ile chakula mwanzo inakuwa maziwa, na hatimaye vile anazidi kuimarika katika imani, basi baadaye anaweza lishwa na chakula tunasema solid food, isn't it? Na kwa sababu ule wakati basi anahitajika hata yeye mwenyewe aweze kuwalisha wengine kwa maneno na matendo.
Matendo.
Sasa kabla tujatoka pale katika ile sakramenti ama kuguzia tu kule chuluzia sakramenti ya ubatizo kama lango, tutambua kwamba kuna ndugu zetu wengine ambao labda Mkristo alikuwa amebatizwa katika kanisa lingine, lakini sasa amekuja anataka kuingia rasmi katika kanisa Katoliki, ili hali alikuwa amebatizwa.
Naam.
Sasa jambo lake ni lipi? Nasema kwamba kuna kitu naita communion. Ili jambo tumeliguzia wakati mwingine, lakini haina hasara kulirejelea tena. Ushirika wetu, ushirika wa mtu na kanisa. Maana kanisa lilivyo limesimama imara. Huu ni mwili wa Kristo mwenyewe. Kwa hivyo ni mimi na wewe tutanufaika hapo, tutaweza kujiunga na huu mwili. Najua kuna mmoja alikuwa askofu, mwanzoni alikuwa wa kanisa lingine, lakini baadaye uangavu wa roho basi ukamwelekeza katika kanisa Katoliki. Unaona sasa alipokuja sasa unajua lazima aanzie hatua pale ndio apokelewe katika kanisa kama Mkristo mwingine. Sasa kimakosa tu akasema, kanisa Katoliki lina bahati sana kupata mtu kama mimi, kwa sababu alikuwa mtu msomi. Sitaki kutaja jina lake kwa sababu hata mimi silikumbuki vizuri. Mungu ni mwema. Lakini nalikumbuka, lakini silikumbuki, si ni sawa tu. Sasa ikawa hivi ati kanisa lina bahati sana kupata mtu kama mimi, kwa sababu kulingana na yeye anaona kuna mambo mengi sana hasa ule usomi wake wa mambo ya historia ya kanisa ambayo kama analeta pale kanisani. Kaambiwa hapana, wewe ndio ulio na bahati kwamba kanisa linakukubali. Kwa sababu gani? Kama unahisi kwamba una uwezo wa kipekee sana, mbona ujiunge na kanisa? Si basi ukae huko ujiokoe wewe mwenyewe. Kwa hivyo mpendo wa msikilizaji, nakukumbusha kwamba tunayo fursa ya kipekee sana hivi kwamba Kristo kwa upendo wake ametufanya viungo vya mwili wake huu kanisa lake takatifu. Basi pale ulipo, popote pale, Mkristo Mkatoliki na Mkristo mwingine yote yule, tambua kwamba kuna dhamana ya kipekee sana ya wewe kuitwa Mkristo. Na unafaa kuhakikisha kwamba hilo jina la Ukristo halijiko kwako kibahati mbaya. Aidha unatia bidii kila siku kuhakikisha kwamba hauiaibishi hilo jina. Kwa hivyo maneno yako, matendo yake ni ile tu, hata ulimwengu unapokutazama unaona yenyewe Kristo angali kati ya watu wake. Kristo angali katika ulimwengu kwa sababu ya hawa ambao wanafuatana na yeye. Kumbuka majuzi tu tumesema hivi kwamba mitume na wafuasi wa Kristo sio walisema kuanzia sasa mkuwe mnatuita wa Kristo. Ulimwengu tu umewatazama na hawa wamekuwa Kristo wengine.
Watazama.
Matendo yao, kila kitu chao ni Kristo.
Another Christ.
Another Christ, Alter Christus. Si ni vizuri tunataja tu kwa hiyo lugha, si ndio?
Lugha ya kanisa.
Alter Christus, isn't it? So aidha hata sasa ile jambo latakiwepo, na sio tu kwa mtu mwingine ambaye si Mkristo, bali hata yule Mkristo anataka atiwe nguvu na mwenzake aseme yenyewe, kweli mimi niko katika kikundi ambacho nastahili kuwa, ama ushirika nilionao hakika ni yule stahilifu. Unaona, sijapotea.
Sijapotea.
Unaona? Sasa ndio basi tukasema hivi, yule ndugu yetu akidhania kwamba tena anajivuna, wajua, kanisa linafaa kutambua makufurahi sana kwa sababu nimejiunga nalo. Kaambiwa unafaa kufurahi kwamba kanisa limekukubali kwa sababu wewe ndio umelitafuta.
Tafuta.
Maanake wokovu upo. Unajua kuna makosa ambayo watu huwa wanafanya. Nasikia mtu akisema hapana, mimi naombea pale nyumbani peke yangu, sijui kanisa ni roho ya mtu. Yale ni makosa ambayo tunayafanya. Kwa sababu hata mwenye kuanzisha kanisa hakuna ule wakati hata kama walikuwa wanapata fursa ya kwenda kusali pale faragani, wakati mwingi ilikuwa na watu wake akiwafundisha, akiwahuisha kwa neno.
Ni kweli.
Unaona? Na tena hata mitume wenyewe alipoanza, hata wakati alipokuwa anawatuma, hakuwa anatuma mtu mmoja.
Hakutuma mmoja.
Alikuwa anatuma wawili, na anawatuma kwa makutano ya watu ama kwa umati fulani.
Wawili.
Na hata mwanzo Roho Mtakatifu alikuwa anawajia watu baada ya kutambua kwamba Mungu yu kati yao. Sasa sio kwa Kristo mwenyewe wa pili katika Utatu Mtakatifu, bali kwa Roho wake ambaye alikuwa anafanya upya matamanio ya watu na vile vile kutia nguvu matamanio yao ya kuungana na kujuana zaidi na Kristo. Alikuwa anafanya vile kwa umati mkubwa.
Umati.
Na sasa ule umati baada ya kumpokea Roho Mtakatifu watakuwa familia moja, basi wanaweza kueneza na kuendeleza kile ambacho wamefanywa. Kwa hivyo ilikuwa ni kukubaliwa katika kundi la waumini. Sio muumini anakubali muumini mwenzake.
Kwa hivyo huu mwili wa Kristo ulivyojengwa tangu mwanzo, mimi na wewe tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hatutii dosari, bali tunaupa nguvu kwa kuwafanya wengine watamani. Unaona? Sasa basi katika zile sakramenti za kutuzaa, wale tumezaliwa basi tumejukumika. Sawa.
Naam.
Tumepewa jukumu.
Na majukumu.
Majukumu kwamba hili ambalo tumelipokea, hili ambalo tunalishahidia kwa midomo, hata kwa matendo pia twalishahidia kwamba wenzetu wanahisi ile joto ya umoja wa waumini, sawa sawa, na wale ambao hawana ushirika na sisi wanatamani siku moja wawe na ushirika na sisi.
Naam.
Na nilisema hivi, kuna wengi sana ambao wafurahishwa na liturujia ya kanisa. Lakini sasa ni nzuri kufurahishwa na liturujia ya kanisa, lakini usifurahishwe tu kwa kutazamia mbali. Tafuta njia ya kushiriki ile liturujia wewe mwenyewe.
Kushiriki.
Kama vile unafurahishwa na ile liturujia ya kanisa, na wewe umfurahishe mwingine.
Naam.
Kama vile unatamani na wewe pia upate nafasi uwe ama uweze kuelewa ni kitu, hii ni kitu gani chatendeka. Elewa, ukitende, mwingine atamani kujua ni nini ambacho chatendeka.
Yatendeke.
Unaona? Sasa basi tukasema kwamba sasa lile lango hata ingawa ni la binafsi, manake unapobatizwa hakuna ule wakati unasemekana nimewabatiza. Hapana, na kubatiza.
Kubatiza. Wewe binafsi.
Na hata sio unabatizwa. Na leo tofauti. Mwenye kubatiza hawezi sema unabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana. Na kubatiza, it is in the first person, both the recipient and of course the giver.
Zegiba.
Na kubatiza. Wewe mwenyewe. Na kubatiza mtu binafsi. So huwezi sema ati sasa kwa sababu watu ni wengi sasa umwagie maji ama usijui ufungie kisima mahali kama zile enzi za mwanzo mwanzo. Sasa basi kuna kidimbwi pale unawarusha wote unasema nawabatiza.
Na wabatiza.
Kwa sababu hili lango ambalo mtu anafunguliwa binafsi, na anapofunguliwa anajiunga na wengine ambao wamefunguliwa na wakaingia katika sasa hiki kikundi ama hii familia ya waumini. Sasa inakuwa hivi, na sababu ya mimi kuelezea haya yote ni hii kwamba unapoingia katika hiki kikundi hauingii kwa kusurutishwa, unaingia kwa hiari. Unaona? Na punde tu unapoingia basi unafungwa na zile sheria zilizoko katika kile kikundi. Tuambiwa hata Kristo alizaliwa kati ya wenye sheria, na akawa vile vile amefungwa na zile sheria ama fuata zile sheria. Lakini sasa akazinua zile sheria zikawa sio sasa kwa sababu zimeandikwa mahali, bali kwa sababu tunajua mahali zinakotuelekeza. Zikawa basi tunazifuata kwa sababu ya kuelekezwa na upendo. Unaona vile. Sasa kuna ndugu zetu ambao walishiriki sakramenti ya ubatizo na wakabatizwa kwa njia tunaita valid, kwa sababu walibatizwa kwa jina la Utatu Mtakatifu. Kulikuwa na ishara ya maji. Kulikuwa na nia yao wenyewe kufungua lile lango la kujiunga na mwili wa Kristo, yani kanisa lake takatifu. Kulikuwa na nia waliobatiza kwamba wanaingiza katika kanisa. Unaona? Lakini sasa hawakuwa na ushirika na kanisa takatifu Katoliki. Sasa hata wakija pale kanisani bado hakutakuwa na ushirika. Watakuwepo sawa, watakuwa Wakristo wenzetu wazuri sana, wanaotenda matendo mazuri, na ni Wakristo sawa, lakini hawana ushirika na kanisa. Hivyo basi hawezi pokea sakramenti nyingine yote ile, kwa sababu ile sakramenti hata ingawa tunaikubali kuna uhitimisho fulani ambao haupo. Sasa kanisa latambua vile. Wale tumekuwa tukiongelea wale mpaka wanabatizwa ni wale ambao hawakuwa wamebatizwa mwanzoni, ama labda walikuwa wamebatizwa katika kanisa ambalo halina ushirika na kanisa Katoliki kwa vyovyote vile. Hata ubatizo ambao wanaoshiriki hatuwezi kwa vyovyote vile kuwahalalisha, manake una dosari tangu pale mwanzo. Kuna kitu huwa tunasema katika sherehe za kanisa hasa sakramenti, tunasema sanatio in radice. Hiyo ni mambo ya Father Dan Ngure ya kisheria.
Canon law.
Healing from the roots. Kwa sababu jambo ama sherehe fulani inaweza ilitendeka, lakini kulikuwa na dosari fulani. Sasa baadaye inabidi hatutaweza kuirudia ile, lakini askofu na jinsi fulani la kuihararisha backwardly or say retroactively. Ilikuwa ishatendeka tayari, lakini sasa hata haitarudiwa tena. Sasa ile ambayo ilikuwa imetendeka hapo mbeleni ndio atakayohararisha, na aseme hata ingawa ilikuwa na dosari, basi hiyo dosari kwa sababu sasa imeondoka, basi nimehararisha Venye ilisherekewa sana sana huwa inatumika sana sana katika sakramenti ya ndoa. Sasa hatuwezi fanya hivi kwa sakramenti ya ubatizo. Hatuseme huyu hata ingawa hakubatizwa kwa njia ambayo inastahili, lakini alimwagiwa maji ama alitumbukizwa kwa maji, kwa sababu by the way, unajua kutumbukizwa kwa maji haina shida. La mno ni kwamba kuna ishara ya maji. Hata kanisani, hata katika kanisa Katoliki, kuna ukiangalia vitabu za historia, kuna kanisa lilikuwa linajengwa pale mbele, kuna kitu kilikuwa kinaitwa font. Pale mlangoni wa kanisa inaitwa font. Ni kidibu ya pale kimetengenezwa kipod pale kizuri cha maji. Basi walikuwa wanabatizwa pale watu wakati wa Easter. Kwa hivyo mwenye anabatiza basi ilikuwa anaingia pale ndani. Sana sana ilikuwa ni kazi ya shemasi ndiye anawatumbukiza watu kule kwa maji. Lakini umetayarishwa ile siku, basi umetayarishwa, kile kitu kimefanyika. Shemasi ndiye anakutumbukiza pale kwa maji mara tatu, alafu baadaye unatoka unaenda kwa askofu, unapata pale kwa kiti ndio unapakwa mafuta, unaona? Sasa ndilikuwa vile. Lakini sasa la mno ni hili maji hapa. Juzi tumesema kwamba ubatizo sio kuoshwa kwa mwili. Kwa hivyo hahitaji maji kwa mwili wako wote.
Naam.
Unahitaji ishara ya maji. Na hii ishara ya maji basi kwa sasa tunaitia wapi? Kwa paji lako la uso.
Paji la uso.
Basi tunakumwagia pale maji mara moja, mbili, tatu. Unaona? Kwa hivyo hakuna ati kumebadilika vyovyote vile. Lakini sasa ni ile ili mradi ile ishara ipo. Sasa ndio nikasema hivi, kama mtu alibatizwa kwa maji, alibatizwa katika jina la Utatu Mtakatifu, na kwenye alibatizwa lile kanisa la tambulika.
Naam.
Wajua saa zingine inaweza kuwa ni nyinyi wenyewe mlifanya mpango huko kando mkabatizana. Kwa hivyo kidogo hatujui ulikuwa unabatizwa ndio uingie katika jumuiya ipi ama jamii ipi ya waumini.
Naam.
Unaona, kwa hivyo hatuwezi sema kwamba una ushirika, lakini iwapo umebatizwa kanisa ambalo linajulikana mpangilio wake, hakika hawa watu wanatafuta wokovu kwa njia iliyo nzuri na iliyonyooka, basi unapokuja katika kanisa ule ubatizo wako mama kanisa anaotambua.
Naam.
Kwa hivyo hautarejea tena katika ubatizo.
Ubatizo.
Hivyo basi tuna sherehe maalum ya kuwaingiza katika ushirika mtimilifu wa waumini ambao walikuwa wamebatizwa katika kanisa zingine. Na lile jambo hata ingawa linaweza fanyika wakati wote ule, huwa ni vizuri sana lifanyike wakati huu wa Pasaka ambao tunaingia kwa sasa. Hivyo, na sasa hauwezi ingizwa tu useme nataka kujiunga na kanisa Katoliki, kwambie basi joo karibu. Lazima mwanzo kabisa tuelewe.
Unaitwa pale mbeleni, unatoa ushuhuda ama vipi?
Kuna wale ni hivyo.
Naam.
Kuna wale ambao unatakiwa tu utoe ama ukariri kanuni ya imani. Ukikariri tu kanuni ya imani, karibu.
Basi hivyo.
Lakini sasa sana sana hatuna kanisa hizo hapa kwetu. Tunaziita Eastern Rite. Kwa sababu kila kitu inafanyika tu kama sisi. Kila kitu inafanyika kama sisi. Ni vile sasa wako kwa ile tunaita Latin Rite. Yetu ni Latin Rite. Sasa kuna yule hatuwezi kuita tu pale mbele siku moja. Kwa sababu kumbuka, ukiwa mtu mzima haubatizwi kwa imani ya mzazi wako. Tunasema kuna ule uhiari. Na huwezi kuwa hiari kwa kitu ambacho hauelewi. Mpendwa msikilizaji, huwezi kuja siku moja uamke tu uniambie, Father, nataka kujiunga na kanisa Katoliki, nami nikwambie basi jo. Hapana. Lazima uonyeshe uhiari. Volition. Na tulisema aje? Ndio utamani lazima uonjeshwe. Na sasa unapoonjeshwa sasa lazima ulishwe cha ukweli.
Naam.
Wewe mwenyewe kuna kitu ambacho kimekuvutia katika kanisa. Na ulipovutiwa umekuja. Sasa tukakwambia sawa, karibu. Lakini sasa sio vile tu uliona ama ulisikia. Isiwe hiasi. Wewe mwenyewe sikia yaliyo mafundisho ya kanisa na uweze kuyakubali. Kwa hivyo you have to go undergo doctrinal formation. Kwa hivyo lazima upitie nini? Mafundisho.
Mafundisho.
Na ndio basi tunasema wakati mwingi tunachanganya na ambao ni wa mwanzo mwanzo. Lakini wakati wa ubatizo wewe tutakushirikisha ubatizo. Lakini mengine yote utayafanya. Nimesema kuna fursa ama vile mpangilio uliopo ni kwamba kwa sababu sio lazima wewe upitie tena kuzaliwa, maana tayari umeanza safari ya kuzaliwa kwa sababu ushapokea sakramenti ya ubatizo, basi hata unaweza pokelewa wakati mwingine wote ule. Lakini tumesema ni vizuri kuendeleza umaridadi huu wa liturujia ya Ekaristi, ya Pasaka. Kwa hivyo ukipata hii fursa nakuhimiza usichukue tu ile ya mkato ati umekuja tu umetayarishwa wakati wote ule umekubalika kanisani. Hapana, furahia huu umaridadi ulioko hapa sasa.
Naam.
Furahia huu umaridadi.
Lakini wakati wa ubatizo wewe utabatizwa kwa sababu tayari ushabatizwa, lakini tutahararisha ule ubatizo wako. Kivipi? Hatutakubatiza kwa maji, kwa sababu ni vizuri sana wapendwa wa Mungu tutambue hivi kwamba hata ingawa ni mambo mengi sana ambayo yanatendeka wakati tunashiriki sakramenti ya ubatizo, ubatizo mwenyewe ni kule kumwagiwa maji kwa jina la Utatu Mtakatifu na yale maneno kutamkwa aidha na shemasi kwa watoto wadogo ama hali ilivyo pale mwanzoni ilikuwa shemasi hata kwa watu wazima, lakini sasa tumesema imradi padri yupo na anafuatilia kushirikia sakramenti zingine, basi padri ndiye atakayefanya yale yote. Ikiwa ni askofu na bahati, basi vile kwamba tuseme kwamba hakutumana alijileta yeye mwenyewe, na haiwezekani kwa sababu karibu kila parokia kwa sasa ina sakramenti ile ya kuingiza watu katika kanisa Katoliki takatifu. Maskofu tuna wangapi? Tuna wawili, si ndio? Maskofu tuna wawili, parokia tuna ngapi? Tuna zaidi ya 100, 119. Sasa atakuwa wapi na wapi hatakuwa? Sasa basi ndio anawapa mamlaka mapadri walio katika zile parokia kuendeleza ile sakramenti, hasa sakramenti ya kipaimara kwa sababu imetegewa askofu, naona. Sasa tukasema hivi, maneno yale lazima yarejelewe na umwagiwe maji ama utumbukizwe kwenye maji kulingana na mpangilio wa kwenye uliko. Sasa huo ndio sasa ubatizo. Hayo mengine yote ina umuhimu wake, lakini ubatizo mwenyewe ni hayo maji yakifuatana na hayo maneno.
Maneno.
Na sio tu hayo mambo mawili. Nia ni muhimu sana.
Intention.
Intention ya mwenye kupokea, mwenye kupokezana, mwenye kubatizwa, mwenye kubatiza. Mwenye kubatizwa anakubali, anaingizwa katika kundi la waumini, mwili wa Kristo.
Waumini.
Mwenye kubatiza anakubali kwamba anafanya haya kwa niaba ya kanisa, ndio huyu ndugu yetu apokelewe katika kanisa. Lakini tukumbuke, kwa sababu ya power of orders, kwa sababu ya daraja takatifu, basi amejaliwa uwezo na mama kanisa, unaona, na Mungu mwenyewe. Sawa. Sasa kuna yule tumesema huyu ndugu yetu ambaye tayari ashashiriki ubatizo. Sasa anapokuja kuna mambo ambayo yametendeka, unaona. Kwa hiyo tulisema kuna ule uigaji kwa sababu mafuta ya wakatekumeni ambayo inapakwa katika nini hapa kunaitwaje?
Yeah, kifua.
Kwa kifua Kuna mafuta ya krisma takatifu ambayo inatufanya kuhani, wafalme na manabii ama walimu, unaona. Hata lazima yale yote yapate, si ndio? Mshumaa unaowaka, unaona. Fedha hiyo hata kwa watu ambao wanapokelewa kanisani ni sherehe kando kabisa, sio kama ile watoto wadogo tunafanyia hapo hapo. Hapana, wanafaa kufunguliwa kando. Unaona, fedha funguka, ulimi ulegee, utangaze kama wale watu ambao yule mtu ambaye anafunguliwa fungo chake cha ulimi, ama wale wengine ambao wanafunguliwa macho na ambao usiambie mtu. Lakini punde tu anapoambia usiambie mtu, ni kana kwamba ni hata anatumwa zaidi, ni kama anaongezewa hata volume.
Anawashwa.
Ndio hata zaidi anataka kutangaza zaidi. Sasa hata Kristo akikwambia usiambie mtu, anajua vizuri sana huyu ni Mungu. Anapokuambia usiambie mtu, anajua hawezi kuvumilia hili.
Kama binadamu.
Lakini sasa anakuambia usiambie mtu kwa sababu anataka hata ukisema usiende kujigana. Iwe tu ni ule msukumo wa furaha ya hiki kipaji kipi ambacho umejaliwa uwezo wa kushahidia ulichokipata. Na unajua haiti watu nakwambia, John msikie sana naongea. John muone naona. Asema ninaona. Na ni yule Mnazareti ndiye alinifungua. Yeye hagani kule sasa kuona kwake anagana nani? Yule mwenye kufungua macho.
Naam.
Na sio, unajua sio huyo peke yake amefunguliwa macho. Sio peke yake ambao ulimi wake umelegezwa. Sio ambao tu wamewezeshwa kusikia. Sio ambao wamewezeshwa labda kwa mfano hata wale miujiza ambayo ilitendeka na mitume, sio wao peke yake walitendewa miujiza. Hata sisi kila siku miujiza tunatendewa.
Tunatendewa.
Lakini wakati mwingine tunasahau mwenye kutendea miujiza, tunakwamilia kwa muujiza. Unaona?
Muujiza.
Lakini sasa aliyetenda ule muujiza anataka tumgane yeye. Na ndio sasa wakati mwingine hata anaweza chelewesha miujiza yetu. Kwa sababu tunapopokea muujiza tunakwamilia kwa muujiza mwenyewe.
Tunajisahau.
Hata sio sisi wenyewe tunajisahau. Sasa mwenye kutushirikisha ule muujiza, wajua ni muujiza kivyake.
Tunamsahau.
Unajua hiyo. Unajua sasa Mungu kuwa kati ya watu wake bwana, ile jambo ambalo haliwezi eleweka na fikra za mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo angetaka tuweze kuliendeleza kwa kusema kwamba hatukustahili mbali ni upendo wake ambao aliudhihirisha kwa njia timilifu zaidi. Unaona? Sasa leo Sasa tutaingilia hayo mambo kwa undani kwa sababu tayari tumeongea kuhusu uteuzi, takaso, sasa tumesema kuhusu sakramenti.
Mhm.
Sakramenti tuziongelea kwa undani zaidi, sio kwa sasa. Lakini vizuri Mkristo ajue kwamba kubatizwa sasa ndio kuingizwa katika kikundi cha Wakristo. Of course ile mambo ya kuondolewa dhambi na hayo tutaongelea dhambi ya asili na mambo kama hayo. Tumesema huu ni mlango. Kwa hivyo lazima tuanzie na ubatizo. Sasa kuna yule ambaye tayari alikuwa amebatizwa katika kanisa lingine, na ile kanisa basi akawa na ushirika kwa sababu ni Mkristo, lakini sasa anataka kuwa na ushirika mtimilifu. Maana kuwa na ushirika mtimilifu, Bwana Godwin, ni hivi kwamba unaamini katika sakramenti za kanisa, unaamini katika maandiko matakatifu, na unaamini katika ile tuliita magisterium, mamlaka ya kanisa, mamlaka ya kufundisha katika kanisa.
Mhm. Naam. Kanisa.
Sasa ukiweza kufanya vile, basi tayari ushapata kuwa na ushirika. Na kuamini si tu kusema kwa mdomo, bali ni kwa kutenda. Ndio basi hawa ndugu zetu waliobatizwa wanaingia katika kanisa, basi kupita kwa mkono wa padri, basi ndio hawa ambao wanapokea mafuta ile ambayo inawapa, tumesema inawapa katekumeni. Unajua katekumeni hunakumbusha Wakristo wakati mwingi sana ni kama graduation. Ulipo graduate uliambiwa aje?
You've been given the power to read.
To read and teach, isn't it? As pertains to that shahada yenye ulipata, isn't it? Iwe degree, iwe diploma, iwe masters, iwe doctorate, yoyote ile, si ndio? Sasa unapopokea mafuta ya katekumeni, kama sasa umefunguliwa kupokea mafundisho ya mama kanisa. Na tumesema unapopata mafundisho haya ni kama mwenye kufunguliwa. Unapopata yale mafundisho, basi unatumwa hata wewe mwenyewe. Kwa sababu haya mafundisho ni mazuri na ni maridadi hivi kwamba inakuchoma choma ndani ya moyo wako, hawezi tulia nayo. Lazima uweze kuyaeneza ama kuyaendeleza, unaona. Na kama hujisikii hivyo kufundisha mambo ya imani, unaona maisha iko tu, lakini jambo linatendeka na hujisikii kufundisha, rudi kwa mafundisho. Hakuyapata vizuri. Yeyote yule amefanya mafundisho ya mama kanisa vizuri, anatamani kuongezea mafundisho na anatamani kugawana na wengine hayo mafundisho. Kwa hivyo akasema basi mafuta ile ya katekumeni ndio umuhimu wake, ile ya Krisma umuhimu wake tunajua. Na basi baadaye tunapokea sakramenti ya gani? Ya kipaimara. Sitaongelea kuhusu hiyo, tutaongea baadaye. Na alafu baadaye tunapokea sakramenti ipi?
Mwanzo ni baada ya ubatizo, Ekaristi, alafu kipaimara.
Ubatizo. Kipaimara.
Aha.
Sasa nilijua utasema hivyo. Hauko peke yako. Na mbona kwa mpangilio hujashangaa kwa nini nasema ubatizo, kipaimara, Ekaristi?
Ama vipi?
Hujashangaa ni kwa nini nasema hivyo? Nimekuwa nikisema hivyo.
Mhm.
Nimekuwa nikisema hivyo. Alafu akasema father tu anasema kwa sababu ziko zote pamoja ndio.
Mhm. Mm.
Wajua sasa huyu ndugu yetu mtu mzima anayepokea sakramenti, kama umepitia mafundisho vile, wakati baada canon law inasema kuanzia miaka 14. Sawa. Kwa hivyo unapofikisha sasa, unapopata mafundisho na wakati huu wa Kwaresma una hizo hatua za kuingizwa katika kanisa. Unapobatizwa inamaanisha kwamba upo tayari kupokea sakramenti zote tatu za kanisa. So in anticipation already uko tayari kupokea sakramenti ya Ekaristi. Kwa ile sherehe, kwa sababu sakramenti ya ubatizo huu inakuja wakati mgani? Baada ya homilia. Kwa sababu ni jinsia moja ya kukiri imani yetu kwa kushirikia sakramenti. Nakumbuka hata tutaulizwa lile swali, unamkubali ama unamkataa shetani? Unamkubali Mungu Baba Mwenyezi Mwokozi? Haya mambo ipo wapi? Katika kanuni ya imani. Kwa hivyo kuna kule sasa kuikiri kanuni ya imani katika sakramenti ya ubatizo, na kuna kule kuikiri vile vile sakramenti ya imani katika sakramenti ya kipaimara. Kwa hivyo hizi huwa zinaoana zote pamoja. Unamaliza ubatizo na mara moja kwa moja unapata sakramenti ya kipaimara, kwa sababu tayari upo tayari kupokea sakramenti ya Ekaristi. Kwa hivyo katika ile ile misa basi utashirikishwa sasa tuseme mara ya kwanza.
Mhm.
Lakini tayari kwa ubatizo ushafungulia mlango wa kupokea sakramenti zingine zote za kanisa. Na kwa sababu u mtu mzima na umepitia mafundisho, basi upo tayari kupokea sakramenti ya Ekaristi.
Ekaristi.
Kwa hivyo tuseme lile ambalo tutendeka katika ile misa ni kushirikishwa mara ya kwanza. Lakini wakati ulipopokea ile sakramenti ya Ekaristi, tayari ulikuwa tayari kupokea sakramenti ya radha kuna sakramenti ya ubatizo, tayari kwa sakramenti ya kupokea sakramenti ya Ekaristi. Basi swai katika sherehe mpangilio ni huo huo sasa. Ubatizo, kipaimara zinafuatana, alafu baadaye shirikishwa mara ya kwanza, nirekebishe, mara ya kwanza Ekaristi Takatifu. Lakini kwa sakramenti ya ubatizo tayari umekubalishwa sasa kuingia katika sakramenti ya nini? Kuna watu wengine ambao wakati mwingine wanafanya hivi, Kulingana maybe hata wakati wa ndoa, ukiangalia sherehe sakramenti za ndoa, kama mtu labda amepata sakramenti ya kipaimara, anafaa kupokea ile sakramenti kwanza. Na kuna wale sana sana kwa sababu walipata sakramenti ya ubatizo kwa watoto, sakramenti ya Ekaristi mara ya kwanza kwa watoto, basi wanangojea askofu, wengine wakatoroka. Sasa mtu akuwa mkubwa na anakumbuka, sikuwa nimepata sakramenti ya kipaimara. Unaona? Lakini kama uko mtu mzima basi zinafuatana venye nimefanya nini? Nimezitaja. Tumeelewana hapo Bwana Godwin? Msikilizaji mpendwa, umenielewa? Umefuatana, maana najua wengi tuko hivyo. Hata wakati tunapozihesabu sakramenti ama tufuatanishe sakramenti za kanisa, tunasema vile ubatizo, tunasema ubatizo, kitumbio, Ekaristi, kipaimara.
Ekaristi.
Kwa sababu sasa kawaida ule mtindo tuliopo nao ni ule sasa kubatizwa tukiwa watoto wadogo. Tunapokea basi sakramenti baadaye ya mafundisho, kabla ya kupokea sakramenti ya Ekaristi tunapokea sakramenti ya kitubio, unaona. Lakini huyu ndugu yetu hahitaji sakramenti ya kitubio. Mwenye anabatizwa kwa vyovyote vile hawezi shiriki sakramenti ya ubatizo kabla ya ubatizo. Sasa umetoa wapi uwezo? Tayari wewe si mshirika wa kanisa. Na tulisema hii sakramenti ndio iweze kuhitimika lazima uwe sasa unaandaliwa kushiriki katika sakramenti ya Ekaristi. Sasa utapokeaje sakramenti ya kitubio na tayari wewe si mwana wa kanisa? Unajiuliza hili swali. Ngode.
Kweli.
Hauna uwezo. Tulisema sakramenti ya ubatizo ndio mlango wa maisha ya kiroho. Ndio mlango wanakufungulia sakramenti zingine zote. Basi kama hujapokea ndugu, hujapokea ubatizo, sasa utapokeaje sakramenti ya ubatizo? Hata tena sakramenti ya ubatizo sitakuja ikusafisha dhambi zako zote za asili na zingine zote zenye umetenda. Sasa basi mbona utapokeaje basi sakramenti ya ubatizo? Haiwezekani. Haiwezekani kiliturujia, haiwezekani ki logic, mantiki, haiwezekani. Unaona? Hiyo haiwezekani hata. Kwa hivyo hata ukienda sakramenti ile bado ukienda sakramenti ya kitubio kabla ya ubatizo, ile ni rehearsal tu. Hiyo ni rehearsal. Mafundisho tu ambayo unaendelea nayo. Kwa hivyo wakati utakapopokea na baadaye utakapokuwa unashiriki sakramenti ya kitubio, lazima uambie ama unaposhiriki ile sakramenti lazima uelezee vizuri sana, sijapokea sakramenti ya ubatizo tangu kubatizwa kwangu. Usiseme ati ni mara yangu ya pili ya kupokea sakramenti ya ubatizo. Ile mara ya kwanza haukupokea ubatizo, haukuwa na uwezo. You didn't have the power, you only attempted to receive the sacrament of baptism. You can't. Rather, yeah, over confession. You can't. Okay? Sasa we. Kwa hivyo turudie kwa hili jambo kwa sababu sitaki tuli expand sana. That's why nimeleta mambo haya yote tukarudi tu pale kwa ile sakramenti ya kutuzaa katika kanisa. Sasa huyu mwenye amezaliwa ama tayari ashapokea sakramenti ya ubatizo, anatakiwa ajiunge na mama na kanisa. Basi baada ya maandalizi lazima, kwa sababu lazima ashiriki ile tumeita doctrinal formation, lazima aelimishwe kuhusu kanisa takatifu Katoliki, na bado kama amefundishwa akiwa angali na yale matumaini, tumesema basi atakubaliwa kwa mpangilio ambao padri wa ile parokia aliyoko ataona ni mwafaka zaidi, lakini na umaridadi wake iwapo itashirikishwa ama itaunganishwa na sherehe za huu wakati wa Kwaresma tunapowapokea watu wengine wazima katika sakramenti katika kanisa. Lakini yeye tumesema hatashiriki katika sakramenti hii ya kwanza ya kutuzaa ambao ni ubatizo, kwa sababu upo, tutahararisha ule ubatizo ambao alikuwa amepata, alafu baadaye atapokea sakramenti ya kipaimara na baadaye atapokea sakramenti ya Ekaristi. Lakini sasa ni vizuri hata pia aendelee na ile tulisema the fourth step, Mr. Gojia. Baada ya mafundisho, baada ya nini? Ya ubatizo. Na ndio hayo ambayo tunaendelea nayo kwa sasa. Haya mafundisho ambayo tunaendelea nayo bado ni mafundisho ya kanisa. Kwa hivyo bado ni kifungu kile na hii haiwezi isha. Lakini kwa ule wakati baada ya ubatizo huwa ni muhimu ikuwe na intense kidogo, kwa sababu bado huyu mtu angali mchanga, kwa hivyo lazima ufuatilishe. Unaona? Ndio sasa tunasema hata ni baada ya ubatizo. Unajua kwa mfano, hii ni changamoto moja ambayo nimeiona mimi mwenyewe. Tuseme kwa sababu mtu hakupokea sakramenti ya kitubio ule wakati, lakini alikuwa amefundishwa, kwa sababu alikuwa anapokea sakramenti ya nini? Ya ubatizo. Kwa hivyo hakupokea sakramenti ya kitubio.
Kitubio.
Basi baadaye kidogo anakuwa mwoga kupokea sakramenti ya kitubio. Hata unapata kumbe hakuwa ameelewa vizuri. Na kama kweli anaona uoga. That is why it is very important.
Even after baptism kunakuwa na mafundisho ambayo inaendelea ndio tuhakikishe kwamba huyu mtu kile ambacho alishirikishwa kwa sakramenti ya ubatizo hakika sasa anakielewa zaidi. Sawa sawa. Huyu mtu jukumu alilopewa na sakramenti ya kipaimara anaielewa zaidi. Huyu mtu ambaye alishirikishwa sakramenti ya Ekaristi mara ya kwanza na sasa anaendelea kwa sababu tayari ashapokea hii sakramenti ya Ekaristi. Kwa hivyo atakuwa akishiriki meza ya Bwana kila wakati, basi anaelewa ninachoshiriki. Unaona? Sasa alafu baadaye tumesema sasa hata sakramenti ya kitubio sasa anaandaliwa, kwa sababu haikuwa sakramenti ya kutuzaa, lakini sakramenti ya kutuponya na ambayo Mkristo yote yule anatakiwa aweze kushiriki. Maanake inatupa fursa tena ya kuweza kurejea kwa njia stahilifu katika altari ya Bwana. Aha, unaona? Sasa wajua leo tumekuwa tuna muda wa mapumziko. Unajua sasa tumeona muda umeenda sana. Sasa tunapumzika, sasa tunapumzika, sasa si tuendelee tu. Kama Mkristo unaona namna gani?
Nilikuwa na swali.
Endelea dadi.
Labda kuna yule ambaye kuna tamanio, si mshirika wa kanisa Katoliki, ana tamanio la kujiunga nasi, lakini pale nyumbani labda kuna ule kawoga fulani, ule woga wa kukataliwa
Kanisa Katoliki. Na kanisa Katoliki.
sio kanisa, jamii,
Oh, jamii. Ni kweli, ni kweli.
ama watu wa ukoo.
Watu wako wao. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si jambo kama hili linashughulikiwaje?
Sasa wajua Kristo mwenyewe anatuambia hivi, iwapo unaenda kutoa sadaka yako, alafu kumbuke kwamba unazozana na ndugu yako, basi acha ile sadaka pale, rudi nyumbani kwanza, sikizana na ndugu yako, mpe nafasi aweze kuona na yeye. Kwa hivyo tamanio lile likiwepo, usijipike kifua na tena usiogope. Ile tu kwa upole tuongee na watu wako, ambie mimi natamani niweze kulielewa kanisa Katoliki. Natamani tu niweze kulielewa. Basi katika kule kulielewa, kumbe utashangaa na vile Roho atakupa uwezo kuweza kujieleza. Naona kama unakuwa kama Danieli akiwa pale katika lile shimo la wale simba. Unapata huko kwa wateka watu ambao hawadhamini kanisa hata kidogo. Lakini baadaye sio tena majuzi tumesikia watu wakisema tu washajua, washatambua dhamani yao katika kanisa. Kwa hivyo hata wewe watakupa nguvu, ili mradi haujipigi kifua na hauna majivuno kwamba mimi nimeangazwa sasa, nimejua kanisa Katoliki. Kwa upole tu eleza tu wenzako, mimi natamani kujiunga na ama kulielewa kanisa Katoliki. Hivyo anasema ni vizuri unajua una haki kama mwanadamu ya kwenda kanisa pale unataka, lakini kuna uzuri fulani ukienda pale kama umesikizana na wenzako, kwa sababu bado kuna kwa maridadi kama mwanadamu kwamba sasa tupingane na yeyote yule. Lakini jambo hili lahitaji uelekezo wa Roho Mtakatifu na msaada wake. Kwa sababu gani? Haina maana umekuja kanisani alafu unaporudi nyumbani naenda kubishana, ama kama tuseme ni mke anaenda kupigwa na mume, umekuwa wapi? Sasa hata kile ambacho kimekipata cha kiroho kitachafuka mara moja. Hivyo tu kwa upole, kwa upole, kwa upole, alafu hatimaye utajipata kwamba hata pia amekuwa msoft. Unajua tunapata ushahidi wa watu wengi sana kwamba mwenyewe anapoingia katika kwa mfano wacha tutumie ile ambayo sana sana ni real. Mtu ameoleka katika boma ambalo waumini ni wa kanisa lingine. Sasa mwenyewe ameenda kwa ile kanisa siku mbili tatu, na kwa sababu alikuwa amepata mafundisho timilifu, sasa hiyo Katoliki hawezi fit in kwa hilo kanisa lingine hata akitaka, ana float. Aha. Wakati mwingine unapata mtu ameanza mpaka kukaa nyumbani, kwa sababu hata nikienda kanisani kule sielewi, sifuatilii chenye kinaendelea. Unaona? Sasa hapa sasa ndio mambo mengine sasa, kwa neema ya Mungu na wewe mwenyewe uelevu wako, haya mambo mimi huwa nasisitiza sana, usitumie nguvu. Hapana. Tunaambiwa na Kristo kuishi katika ulimwengu ambao unatupinga, lazima tuwe wanyenyekevu kama njiwa, lakini vile vile wajanja kama nini?
Ndio.
Shrewd as a serpent, eh? Sijui kama shrewd as, sijui kwa Kiswahili tunasema aje. Lucy, tunasema aje?
Ama nyoka. Serpent ni nyoka ama?
Sasa ndio huo sasa umnyenyekevu lakini mjanja vile unaelekeza mambo yako. Utakuja kushangaa. Ni wengi sana ambao mwanzoni ilikuwa vigumu sana, lakini waliposimama imara na imani yao, basi hata yule mme, hata ile familia, wengi wakatamani na kuja kudhamini kanisa. Unapata mpaka wakati wa ubatizo anasema hata sisi tunaenda kushahidia mtoto wako akibatizwa. Lakini nawahimiza hivi, kama ni mambo ya kuolewa hivi, ni vizuri mambo kama unaongea mapema, sio ndio itakuwa chanzo cha ndoa yenu kuharibika ama mwenyewe kuchafuka kiimani na kiroho. Mwanzoni pale tu kama umepatana na mtu ambaye si wa imani yako, basi mnasikizana tangu mapema. Mimi ni wa imani hii na ninaomba Hata tukioana imani yangu niweze nini kuendeleza. Wengi wapo tayari kusimama na wewe, unaona. Lakini sasa iwapo basi haukuwa wa imani ya Katoliki kama vile Godwin umesema, lakini kumbe hii nia imekukujia kama uko katika ile ndoa, basi sasa hapa lazima uongee vizuri na mwenzio wa ndoa. Sasa ule umaridadi uwepo. Kwa sababu wale watu wazima ambao wamepokea mapokeo ya sakramenti ya mapokeo ya kanisa, yani katekizimu ya kanisa Katoliki, watakuelezea umaridadi ulioko, na basi watapata ile vile ukakamavu na wataweza kupata maneno. Mungu atawapa maneno ya kuelezea wale wenzako. Kwa hivyo usikuwe na haraka sana na usitumie nguvu. Kwa kupembeleza tu, kwa kupembeleza tu utashangaa hata mwenyewe utaweza, hata wengine wanaweza leta kwa kanisa. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu ni mambo ambayo yametendeka. Kwa sababu sitaki kukwambia ati kwa sababu sasa hawakubali ukate tamaa, ama kwa sababu sasa wamekataa utoroke.
Yametendeka
Mpangilio, yani hatua kwa hatua na tena kwa upole.
kwa
Kwa sababu itakuwa maridadi ukikuja kanisani na una uhuru itakuwa vizuri. Usije kanisani unajificha. Unajua kuna watu wanaenda kanisani wamejificha.
kweli.
Wapo hataki ajulikane kwa kanisani. Unaona?
Wala usiseme mnaandamana na yeye anakuambia siombea yeyote.
Kuna yule ambaye anakuambia enda tu. Enda tu. Lakini hata ukienda basi naye pia atamani kwenda. Unajua kwa sababu kuna mwingine naye pia anaenda anauliza, sasa ni kanisa nini sasa unaenda? Tafadhali mimi mwenyewe siendi. Ama tafadhali mimi mwenyewe hata sina rozari kwa shingo ama kitu kama hicho, na kwa sababu haumvutii.
Vile vile kuna wale ambao tuseme wanafurahisha sana na imani yetu ama jinsi ambavyo tunaadhimisha sherehe zetu. Huwa wanakuja, wanajumuika pamoja nasi, lakini labda hawako tayari.
Ako tayari kujiunga naye. Ni sawa.
Yaani ile 50-50 mtu anaogopa.
Sasa vile ni vile unaona sasa. Sasa kuna kule kunufaika haswa katika kushiriki katika zile liturujia zetu ama mpangilio wetu wa adhimisho zetu za kiliturujia. Labda unahawisha tu kineno. Lakini ningekuhimiza usije tu pale unafurahishwa na yanayotendeka. Be part and parcel of that joy. We mshirika mtimilifu wa hiyo furaha, kwamba unashiriki, haushahidi tu ama kushuhudia tu kwa mbali. Hapana, uwe mshirika. Yo, enda mafundisho. Ukisikia unataka kupokelewa kanisani, pokelewa. Ukisikia unataka kupokelewa kanisani, basi unajua nini ambacho yatendeka. Unaona? Kuna huyu rafiki yetu napenda kumnukuu sana. Sijui kama siku naweza isha kama sijamnukuu. Fulton Sheen. John Fulton Sheen. Fulton Sheen anasema hivi kwamba sio watu hata 1,000 wanaoichukia kanisa Katoliki kwa vile ilivyo, lakini mamilioni ya watu wanaichukia kanisa Katoliki kwa vile wanadhani ilivyo. Unajua kule college, kwa university kule chini, si ndio? Si kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapingana na mambo ya kanisa. Kulikuwa na YCS.
Yeah. No.
Sasa kule kwa YCS kuna watu ambao walikuwa wanaongelea, wanauliza nini hapa, wanaambia nyinyi mnaomba sanamu, sijui mnaomba nini, na vitu kama hizo.
Yale ambayo tunakumbana nayo kila wakati.
Kila wakati, si ndio? Wengine unajua sasa kwenye hata kule shule za upili kwenye tulisomea, ni tabia mbaya mtu yoyote yule kukomesha mtoto mdogo katika ujana wake, kumpotosha kimawazo. Mwelezee ukweli, la umpe uhuru, umwangazie kifikra, afanye uamuzi wake. Na yule ambaye ana imani yake, tafadhali usidhalilishe, kwa sababu hudhalilishi tu imani yake, Unamdhirisha yeye kama mwanadamu na familia yake. Kwa hivyo kulikuwa na ule ubishi kuhusu kanisa, sijui mnaomba sanamu, sijui unafanya nini, lakini ukiuliza vizuri wale watu, kuna wakati Mkristo Mkatoliki ameomba sanamu, lakini yule kwa sababu aliambiwa hivyo pale alipitia akadhania ni hivyo. Kwa hivyo anachukia kanisa Katoliki, sio ile kanisa Katoliki halali iliyoko katika kichwa chake, iliyotiwa kichwani pwake na mwingine. Lakini yule mwenye anaelewa kanisa ndiyo hii, anasoma historia yake, alafu amechukia kanisa, hata 1000 hawafiki katika ulimwengu wote. Kwa sababu hata wale ambao hawasema hakuna Mungu bado wanaheshima ya mama kanisa Katoliki.
No.
Muda wetu, muda haupo nasi, upendo wa Mungu. Na sijui sitakuwa nikikuja hapa. Sitakuwa nikikuja pande, kwa sababu unajua nikikuja pande mambo hayaishi.
Labda pengine, labda sijui kama tupata nafasi iwapo kuna wale ambao wanatufuatilia, labda si waumini wa kanisa Katoliki, labda pengine kulingana na ama kutokana na mafundisho ambayo wameweza kupokea katika redio, iwapo wanaweza kajitokeza washuhudie.
Mashahidi, ni kweli by the way, ni kweli. Upendo wa Mungu. Tulisema kwamba Utimilifu wa mafundisho hapa kwa redio ni ile tunaita feedback. Kuna yule mtu ambaye amesikiza tu kwa redio na katamani kuelewa zaidi. Shahidia tu, elezea tu. Tutasafiri na wewe popote pale ulipo. Maanake ni furaha yetu kuungana na Mkristo yeyote yule, kwa sababu kanisa Katoliki kila wakati, kwa sababu si limeanzishwa na Kristo mwenyewe ambaye yuko pale tu amefungua mikono yake hivi anasema jioni, basi kanisa lipo tayari kuweza kupokea kwa ile njia. Kwa mafundisho hatutaki ati uje ujiunge nasi unless Roho akuelekeze kuja kujiunga nasi. Lakini wapo wanafurahishwa na mafundisho yetu, basi karibu shirikiane nasi. Karibu fane nasi, karibu shahidie. Na lile ambalo labda ungetaka tuweze kuelezea kuhusu kanisa Katoliki tuweze kuelezea. Na unafanya maamuzi kuhusu kanisa, basi you make the decision out of information. Unafanya maamuzi kwa sababu umeelewa, si kwa sababu umesikia na mwingine. Naona. Sasa Godwin, unajua hii meza ina mambo mengi sana na hayaishi. Tayari saa wakati umeisha na hatujamaliza. Hebu tumalize sasa. Wapendwa wa Mungu, ni furaha yetu kuungana nanyi, ni furaha yetu kugawana nanyi wema wa Mungu, hasa kupitia mafundisho ya Mama Kanisa Takatifu Katoliki. Wale ndugu zetu ambao wanatufuata kutoka popote pale, Mungu Mwenyezi waneemeshe. Wale ambao wanaandaliwa ndio waweze kupokelewa kanisani, Mungu Mwenyezi asafiri nanyi na muweze kupokea sakramenti za kutuza kwa njia timilifu, hatimaye basi muweze kushahidia imani mlioipokea. Wale ambao ni wenzetu na wanatamani, basi usisite, omba msaada pale kanisa iliyoko karibu na wewe. Lakini vile vile tuandikie ujumbe, tuandikie pale kwa WhatsApp. Hata siku moja tupigie simu, tuelezee natamani kuelewa zaidi kuhusu hili ama lile lingine. Usiseme tu ile redio hata ingawa ni ya Mama Maria, useme ati kwamba imekufungia mko. Hapana, tujafungia mtu yeyote yule. Basi karibuni wote watu wa Mungu, tufaane kwa sala na misaada mingine haswa hata ya kifedha, ndio tuweze kuendelea na mafundisho kama kanisa, kama redio parokia ya hewani kupitia ile paybill yetu. Na wakumbusha kila wakati, mshangae na mimi kwa nini nawakumbusha, sababu natamani kila mmoja wetu awe mshirika wa Radio Maria. Haya mafundisho yanayokufikia yaweze kumfikia mwingine na endelee kutufikia hata siku nyingi zaidi. Na sio hii peke yake, huduma zingine za redio kupitia ile paybill yetu 320015, alafu account unaandika jina lako. Mungu Mwenyezi atuneemeshe, atubariki na atulinde. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
zote na milele. Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Basi tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la